Leo tutagawa vitambulisho. Vitambulisho hoi. Kwa niaba ya mkoa wa Mbeya tunazindua ugawaji wa vitambulisho vya taifa NIDA hapa Isuto. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametutengenezea vitambulisho mkoa wa Mbeya ndani ya muda mfupi chini ya ndugu yetu mtendaji mkuu wa NIDA ndugu yetu Ismaili Rumatila ametutengenezea vitambulisho zaidi ya 365,222. Makofi mengi sana kwa mtendaji mkuu wa NIDA. Lakini pia tunaye msaidizi wake hapa, yeye jina lake sijui ni kabila gani, mimi sijui, Alavuya Mtalini sijui anaitwa Mtalima. Wewe ni kabila gani vile? Mkinga. Kweli. Kinga hoye. Wakinga safi. Anafanana na Mkinga. Haya sawa. Huyu naye anafanya kazi sana. Mumpigie makofi mengi sana. Hivi vitambulisho visingepatikana bila yeye kupush kwa mtendaji mkuu. Na mtendaji mkuu mimi nikampigia simu akasema nakuletea vitambulisho zaidi ya 300,000 kwenye mkoa wako. Hakika huyu dada mpeni maua yake na mumpigie makofi mengi sana, na mtendaji mkuu ndugu yetu Ismaili ambaye yuko Dodoma na Dar es Salaam. Sasa Chunya peke yake vitambulisho 41,842, Mbarali 72,421, Mbeya vijijini 99,184. Yani wao ndo wa mabingwa wa vita na tumekuja kuzindulia huko. Makofi mengi sana wana Mbeya vijijini. Lakini Mbeya mjini 33,020, Rungwe 71,794. Kwa hiyo baba lao Mbeya vijijini. Hongereni sana. Kwa dada, tunakupa mawe yako, hongera sana, umekaa vizuri. Na hii utufikishie salamu kwa mtendaji mkuu. Hakika salamu hizi atazipata. Ameupiga mwingi kwa mkoa wa Mbeya. Wengi sana wamepita kwenye kuwa wakurugenzi wakuu wa NIDA. Lakini huyu baba ameupiga mwingi sana. Tumpigie makofi mengi sana ndugu yetu Ismaili Rumatila kwa kufanya kazi nzuri kutetea vitambulisho zaidi ya 365,222. Na sisi tumevipokea na hapa tutawagawia. Tutawakia majina yao, watavipata vitambulisho hapa hapa leo. Zege alilali, lazima tugawane vitambulisho vyetu. Mko tayari Wanaisuto? Kweli mko tayari kupokea vitambulisho? Kama wako tayari nyosha mkono juu. Isuto oye!
Wetu wa mkoa wa Mbeya amezindua rasmi upokeaji wa vitambulisho vya taifa, na tumepata bahati ya kuja katika kata ya Isuto ambayo iko katika halmashauri ya Mbeya vijijini.
Isuto oye! Kama alivyosema mkuu wa makamu ni hivyo hivyo. Nawashukuruni sana wanaisuto kwa ukarimu huo, na naahidi tutarudi tena.
Lakini ningependa kwamba kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya wajitokeze, waende kwa wingi katika ofisi zao za kata ili waweze kupata vitambulisho vyao.
Asanteni sana.
Kama mkuu wetu wa mkoa alivyosema, kwa mkoa wa Mbeya pekee yetu tumeweza kupata vitambulisho zaidi ya 360,000 ambao vimekuja, lakini kwa wilaya ya Mbeya vijijini peke yake leo tumeweza kutoa zaidi ya vitambulisho 99,000. Maana yake ni nini? Vitambulisho hivi ni vingi sana, na yote tunaweza kusema ni shukrani kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu kwa muda mrefu tulikuwa tukisubiria na wananchi walikuwa wanasubiria kwa hamu. Basi mwaka huu tumepata nafasi kwa mkoa wetu wa Mbeya kupata vitambulisho. Ombi langu kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya, tujitokeze kwa wingi, twende tuvichukue vitambulisho hivi. Lakini pia niweze kutoa angalizo kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya kwamba vitambulisho hivi safari hii havitakaa moja kwa moja katika ofisi za kata. Kwa pindi unaposikia kwamba vitambulisho vimetoka, fika uchukue. Mamlaka ya vitambulisho itaenda kuvikusanya ili viweze kurudi katika ofisi zetu.
Nashukuru ndugu mliopambana na hivi vitambulisho. Kwa kweli tulikuwa tunahangaika sana. Kwa mfano, umeenda dukani, unatafuta mbolea, unatafuta simu, unatafuta bidhaa mbalimbali, wanakuuliza namba ya NIDA. Lakini tunashukuru kwa leo kwa kutupa hivi vitambulisho. Tunasema Mungu awabariki, awazidishie hekima na maarifa ili siku nyingine muweze kutupigania. Yaani hatukujua kabisa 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 kwamba vitakuja vitatupata sisi huku vijijini.
Changamoto kubwa ilikuwa kwenye huduma nyingi, ilikuwa inahitajika nani namba ya NIDA. Sana sana ndio ilikuwa changamoto. Asilimia ya huduma zote ni NIDA ndio ilikuwa inatusumbua. Kwa muda nadhani kama itakuwa ndo afueni nani kwetu kama vitambulisho tutapata.